Bana, kama kawaida, kama Kalambwanda King Mohamed hapa bana. Hii ni moja ya siku ambazo sitakaa nizisahau katika moja ya utafutaji wangu. Nilikuwa na mwanangu kama unavyomuona hapo nyuma na baskeli yake, mimi na baskeli yangu. Alinipeleka mbali kinoma. Aliniambia mwanangu ni hapo mbele. Alinduruma kwa chini huko mbali kishenzi mwanangu. Mwendo wa gari shilingi elfu ngapi? 3,000, 4,000. Lakini akanipeleka kwa baskeli, akaniambia mwanangu ni karibu. Kama unavyoona safari hapo. Tukakutana na wateja njiani nini, oya tunataka tu renew line, nikasema baridi na renew line mitandao yote bana, tukaanza tuka renew hapo, tukafika kwa mteja mwanangu. Huyo mteja naye haelewi Kiswahili mwanetu, amekaza. Tukarenew tukaondoka, safari kaanza. Kama unavyoona mwenzangu kaniacha mwanetu, barabara hiyo nimechanga baskeli mpaka matako yanauma. Ndo mara ya kwanza nipata baskeli afu natembea umbali mrefu, mwanangu kaniacha, yuko mbele huko yule kule, mimi ndo kwanza niko nyuma, nimechoka kinoma. Hapo na kijiji cha Songa Mbele mwanetu, ni mbali kichizi, njaa inaniuma kinoma, ni njanja. Hapo nina maji tu kwenye begi, begi naona zito, tukaingia kama mantilie kama unavyoona hapo, yaani hapo hivi kama unavyoona wali kama vile tepe tepe fulani hivi, alafu hayo maharage yana maji mengi, alafu maharage unaweza ukayachambua moja moja ukahesabu. Ukitaka upate rojo chukua maharage uyaponde ponde mwanetu, tunaelewa zile nataka uyaponde ponde. Kwa hiyo akimimina mchuzi kwenye huu ni aje ile mchuzi unabaki chini, alafu maharage yanakaa juu kama unavyoona. Nikaagiza na mandazi yangu matatu hapo, sio kinyamwezi nini kabisa. Nikaanza kupiga vitu mwana zangu, huku usije mwanetu, huku usije, kama kawaida, kama Kalambwana King Mohamed. Nikaanza kupiga vitu vyangu, nilikuwa na mwanangu Idi, mwanangu piga vitu, piga vitu. Nikasema alhamdulillah, hapa nimepata na fursa. Tukaingia wapi? Tukaingia mzigoni. Oya, sasa ni sawi moja ya siku ambayo.